Kwao hutunzwa. Na kila aliyesema hapa amesema alikuwa hivi, alikuwa hivi, lakini anaishia alikuwa mwanadiplomasia mahiri. Kwa maana hiyo, nadhani mlikuwa mnamuona Januari anakuja kunisikiliza akiondoka na nini. Nilikuwa na cheki na Januari kama chuo kile cha diplomasia kimekuwa mali yetu kamili kamili, na tulikuwa tuna cheki na katibu mkuu kiongozi, wakanithibitishia ni chetu, mali yetu kamili, na ndio maana kiko kwenye mpango wa kukifanyia mageuzi ili kiwe chuo madhubuti, chuo kinachoaminiwa ndani ya Afrika. Na kwa sababu mcheza kwao hutunzwa, na tumesema alikuwa mwanadiplomasia mahiri, tumekubaliana kukipa chuo kile cha diplomasia jina, na sasa rasmi kitakuwa kinaitwa Dr. Salim Ahmed Salim. Nawashukuru kwa kuunga mkono hilo, nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa kuliunga mkono hilo. Sasa rasmi kitaitwa Dr. Salim Ahmed Salim Center for Foreign Relations. Ndiyo itakuwa jina la chuo chetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, napokaribia kuhitimisha, napenda tena kurudia shukrani zangu kwa mzee wetu Dr. Salim Ahmed Salim, wanafamilia, marafiki, pamoja na kamati ya wataalamu kutoka serikalini kwa kazi nzuri walioifanya, maandalizi ya tovuti hii na leo kufikia kuizindua. Na kushukuru sana Dr. Kusiluka kwa uongozi wako katika kuiendesha kazi hii. Nashukuru chuo cha uongozi na wale wote walioshiriki katika kuifanya kazi hii. Nasaha zangu kwa viongozi wengine na umma wa Tanzania, tuige mfano wa Dr. Salim. Tovuti kama hizi zinasaidia kukuza na kuimarisha uelewa wa juhudi za kila mmoja wetu, historia ya nchi yetu na bara la Afrika. Shughuli hii imetufungua macho. Imetufungua macho umuhimu wa kuweka tovuti hizi, na ndio maana mmemsikia Waziri Simbachawene hapa anasema tuna maktaba, tutaiongezea pesa tuweze kufanya shughuli hii. Nami nitie baraka kwenye hilo na niseme muendelee kufanya hivyo. Nafahamu kwamba chuo au taasisi ya uongozi ina mradi wa tawasifu za viongozi wakuu wa nchi na barani Afrika, ambapo hadi sasa kama ilivyosemwa hapa mmeshatoa vitabu viwili vya marais, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, na naelewa kwamba kaka yetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete yumo kwenye jitihada kubwa ya kuandika kitabu cha kwake, na kitabu hiki anakiandika kwa nguvu zake. Kwa hiyo naomba muanzie hapo. Naomba muanzie hapo, yale yanayoweza kuwekeka kwenye digitali yakae kidigitali, lakini mumsaidie amalize kitabu chake na yeye aingie kwenye hiyo tovuti. Lakini pia nimefahamishwa kwamba tawasifu nyingine mbili ambazo Uongozi Institute mnatayarisha ni za mawaziri wakuu wastaafu, kaka yetu marehemu Edward Moringe Sokoine na baba yetu Mheshimiwa Rashid Kawawa. Nazo zipo kwenye matayarisho. Hizi nazo ni jitihada nzuri za kuhifadhi kumbukumbu za viongozi wetu, lakini twende kwenye mwelekeo huu ambao familia ya Dr. Salim wametuonesha na tunawashukuru sana.